Bwana asifiwe. Praise the Lord. Leo tumekuja hapa kusherekea dada wetu. Hii imekuwa ni safari ya imani. It has been a journey of faith. And we salute you. We celebrate you together with your husband and your children. Na mambo haya yote haingefanyika, jambo la kwanza, kama sio kwa nguvu ya Mungu. Leo mniruhusu niongee kuhusu Zaburi ya 126, Psalm 126. Zaburi hii watu walikuwa wakiimba wakipanda kuelekea Zayuni, inaitwa Songs of Ascent. Waimbaji waliimba walipokuwa wakielekea Yerusalemu, na walipofika huko wakajiuliza, kama ingekuwa si wewe Mungu, hatungefika hapa. Leo mimi nasema kama sio Mungu, dada wetu angefika hapa. Mungu ni mwaminifu. Kumbe even if something is delayed, it will come to pass. Yeye angetakana kwenda degree akaenda diploma, lakini kwa mpango wa Mungu leo tuna celebrate graduation yake kama daktari wa kweli. Sisi wengine ni daktari bandia kama mimi, kwa sababu siwezi tibu mtu yeyote. Yeye ni daktari wa kweli. We celebrate you. Na hii degree ya daktari sasa si mmoja, ni wawili. Hata mzee anakuwa daktari. Mume wa mchungaji ni mchungaji, mume wa daktari hata yeye ni daktari. Hata kama hajui ingine, anaweza sema Panadol ni dawa. Na hata wewe ni daktari, we celebrate you. Na hata watoto ambao wako hapa ni watoto wa daktari, we also celebrate all of you. Na mimi ninakuambia, if it was not for the support of God, hatungekuwa hapa. Kitu cha pili, God is our stepping stone. Hii maisha kabla hujafika penye unaenda, kutakuwa na mito, kutakuwa na madaraja. Lakini kulikuwa na mtu mmoja alipofika kwa mto hangeweza kupita kwa sababu kulikuwa na maji, lakini kukatokea na mtu akamwekea mawe, mawe kila pahali, na alipokanyaga kwa hizi mawe, mwishowe akafika penye alienda. God is our stepping stone, na chenye alitenda hata sasa anaweza kutenda. We know he has a better and a greater future for you. Sometimes Mungu anatupa.